Kusudi la Bwana haliwezi kuzuilika.
Kusudi la Bwana haliwezi kuzuilika.
Ninampenda Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie jirani yako, pokea kusudi. Hebu mpige kwenye kifua, mwambie changamka. Muulize umekuja kupokea nini? Mwingine anasema nilikuwa na biashara ya maandazi, unga umekata, unga wa maandazi umeisha. Yesu nisaidie nipate 10,000 ya unga wa maandazi. Yesu anakuangalia anasema nipokee kwanza mimi. Pasipo mimi hauwezi kufanya jambo Huwezi kufanya jambo Zaburi 127 mstari wa kwanza na wa pili.
lolote. lolote. Zaburi 127.
Tatizo umechemsha, unakuja kutafuta kilichopotea, unamwacha Yesu kwenye mfuko.
127 mstari
wa kwanza na wa pili.
127 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure.
Bwana asipojenga nyumba, nyumba ni mwili wako. Bwana asipoujenga, ukijenga unafanya kazi bure.
Bwana asipolinda mji,
asipotunza mwili wako,
yeye alindaye akesha bure.
Utaulinda, utaulisha, utauvalisha, lakini unakesha bure.
Kazi yenu ni bure.
Kazi yenu ni bure.
Naamka mapema,
unaamka mapema
na kukawia kwenda kulala.
Unaenda kuuza viazi, unakawia kulala, unalala saa 6 na viatu.
Na kula chakula cha taabu.
Unakula kwa shida.
Yeye umpa mpenzi wake usingizi.
Anampa mpenzi wake usingizi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ninafurahia Bwana, maana nilipoingia ndani ya hema hii nimepata usingizi. Nilikuwa nikitafuta mambo ya dunia hii, nikayatafuta yakashindikana, nikageuka kwa ndugu zangu. Mungu akubariki mama mchungaji. Nikabariki, nikageuka kwa ndugu zangu, ndugu zangu hawakunisaidia. Nikaona ngoja nimtazame Bwana, maana Bwana anaweza kufanya mambo yote na makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika. Wazazi wangu walinipeleka shule, wakasema wewe utakuwa daktari. Nikakaa vyuo vya udaktari, nikamaliza udaktari. Nimejaribu kufanya udaktari, lakini udaktari unagoma. Nimejaribu kuhangaika huko na huko, kila kitu kinagoma. Nikamgeukia Bwana, akasema, nikamwambia Bwana, najua waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kubadilika. Yesu akabadilisha maisha yangu. Yesu akanipa mke kwenye madhabahu hii. Yesu akanipa watoto kwenye madhabahu hii. Yesu akanipa usafiri kwenye madhabahu hii. Yesu akaniheshimisha katikati ya ndugu zangu. Nimekuja nitangaze makusudi ya Bwana hayawezi kubadilika. Na Mungu wetu sio maskini. Ukija kwake atakutajirisha. Hata kama ulikuwa una hela, utapata hela kwa jina la Yesu. Maana anasema anakupa utajiri ili alifanye imara agano. Hawezi kuweka agano na maskini. Hey, hey.
Amen.
Nasikia kuhubiri, nasikia kuhubiri, nasikia kuhubiri. Hey. Sijui kama unasikia raha ninayosikia.
Yes.
Mwambie jirani yako unapokea nini wewe?
Unapokea nini wewe?
Mimi nilivyoona bishop anatangaza kupokea kilichopotea. Nikakumbuka miaka ile nimekuja kupokea kilichopotea yakanikuta. Nimebananishwa hapa. Kila wakati funga duka kwenye huduma. Tafuta mtu akusaidie kwenye huduma. Vitoto pele, jamani vitoto kwenye huduma. Nimebananishwa. Nikaingia Geza Ulole mwaka mzima. Yaani Roho Mtakatifu anakuswaga. Unaswagwa. Unaswagwa. Nimefyeka msitu mwaka mzima. Nikamwambia mke wangu nivumilie. Nimekamatwa na Bwana. Nikapiga kazi ya Bwana. Na baada ya kumaliza kazi ya Bwana nikaona ustawi kwenye familia yangu. Kila kitu kinaenda sawa. Biashara zimenyoka. Kila kitu kimenyoka. Bwana anaimarisha agano lake. Nimekuja nitangaze, hata kama unaona umechoka, Mungu akabadilisha maisha yako. Hata kama ulikuja kupokea mtoto, pokea mtoto na kusudi la Bwana. Hata kama ulikuja kupokea biashara, pokea biashara na kusudi la Bwana. Bwana ana makusudi na wewe.
Yes.
Na huwezi kubadilisha kusudi la Mungu. Na nikupe tahadhari, sema ehe. Usitembee, sema ehe, na mtu mwenye ugomvi Na Mungu. Kwa sababu Mungu alimjua tangu akampa kazi ya na jina lake alili.
tumboni, fanya
Ndio maana tunaposema tunasema futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
jua.
Anasema mtoto huyu ataitwa Yohana na kazi yake itakuwa 1 2 3. Yeye anaenda kuuza vitunguu, kauze naye. Kauze naye. Muulize Yona, kasoma kitabu cha Yona chote. Waulize, wametupa magodoro, wakatupa mitaji yao, walikopa benki ili angalau meli itulie, ikashindikana. Wakamaliza vitu vyote, wakabaki watu. Wakaulizana, nani ana nuksi hapa? Yona akajifanya kulala usingizi, wakamwamsha, bwana tunapiga kula. Akajisalimisha, jamani mimi ndio mwenye makosa, nilitumwa nikahubiri injili. Sasa kwa wanafanya biashara wanafanya nini? Nitupeni, nitupeni. Na kwa sababu makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika, wakamtupa. Mungu akaandaa nyangumi. Nyangumi akammeza siku 3. Kule ndani ndio anaanza kufikiria, sijui niombe toba, Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie. Wengi hapa wamemezwa na nyangumi. Usiwaone wanatembea hapa, nyangumi kawala. Omba rehema, Mungu nisaidie. Mungu akasema, we nyangumi, hebu nenda kamtapike kule nchi kavu. Nyangumi akatoka. Ha! Alitoka mbio. Jamani tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Jamani nimetumwa. Mwangalie jirani yako, muulize jirani, hujakosana na Mungu wewe?
Jirani, hujakosana na Mungu wewe?
Kama umekosana naye bana, tafadhali tuhame hapa. Maana mwingine unaona achangamki, kumbe kwenye tundu la kwenye nani, kwenye domo la nyangumi kanuna kama kalamavi. Mwambie jirani yako usikosane na Mungu.
Usikosane na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ngoja niwaambie, kazi ya Mungu sio ya kujitakia. Ni msaragambe. Ni shughuli. Usione watumishi wa Mungu tuko hapa tuhurumie. Ni shughuli nzito na vita ni kubwa. Kuchomoka hatuwezi. Ukichomoka kidogo unasikilizia, unaanza kuona kama kuna kazo. Unaanza kuona kama vimawimbi hivi. Sasa unaona kila mtu analalamika. Naona kama leo hali ya hewa sio nzuri. Lakini kweli sio nzuri. Sasa huko mbona unajiuliza, imechomoka. Sasa ukiona mawimbi yanazidi, haleluya, Bwana anaponya, Bwana anaokoa, mawimbi yanatulia, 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 yanatulia.